Dada Asha jamani, karibu sana.
Asante.
Umetusikia wapi?
Nimesikia, nimeona TikTok.
Ehe, wewe ulikuwa
Hakuwa niko huku Dar.
da huko huko, ulikuwa unafanya nini?
Mm. Nilikuwa nafanya kazi za ndani.
Ehe, kwa hiyo ikawaje sasa?
Mm.
Mbona umetoka kazi za ndani umekuja huku ni kazi za ndani?
Ah, nimeona mshahara, yaani sehemu ambayo nilikuwepo mshahara ni mdogo, alafu huku nikaona mshahara ni mkubwa kidogo.
Ah, okay. Ulikokuwepo ulikuwa unalipwa shilingi ngapi?
60,000.
60,000.
Mm.
Ukaona huku laki parefu.
Mm.
Eh, jamani, mbona hivyo? Mbona watu wanafanya hivyo? Mabosi wengi wanafanya hivyo. Akipata mshahara mzuri unafikiri anabaki? Anabaki kwako eti kisa nini?
Ah. Mm.
Eh?
Mm.
Eh, yani hicho kitu nimetoka kuongelea lini ile siku ya wafanyakazi wa ndani, siku ya wafanyakazi duniani. Nilizungumzia hicho nikasema, jamani, msiwe tu mnaishia tu kufanya kazi, angalieni na maslahi yenu pia. Fanya kazi vizuri, alafu angalia unacholipwa, je, kinaendana na unachofanya? Kwa hiyo ni sawa kabisa, umeona maslahi huku makubwa ukaona uje huku, si ndio?
Mm. Ndio.
Ehe, lakini lazima pia uwe mchapakazi huku.
Kazi zilikuwepo nyingi, lakini sasa nikaona mshahara ni kidogo.
Kwa hiyo kazi ulikuwa unafanya vizuri,
Kazi zipo alafu pia nazifanya vizuri.
unazifanya vizuri.
Mm.
Okay, sawa. Haya, karibu.
Aya, asante.
Kwa hiyo ulipotupigia simu ukapewa maelekezo.
Nilipopigia simu nikaelekezwa kwamba akachukue barua kwa serikali za mtaa, nikaenda alafu na passport. Ndo nikafanya hivyo, alafu nikamwambia tayari, akaniambia nije. Mm.
Okay, wewe unajiamini kabisa, wewe ni mpambanaji.
Mm.
Maana huku tunataka majembe. Sio ukimbilie tu hela, bosi wako atakurudisha.
Niliwasikiliza vizuri pia, niliwasikiliza hapo nilivyoona TikTok, niliwasikiliza kwamba ukija huku uwe umejipanga.
Wewe umejipanga huko hatuna masiara huko.
Mm.
Safi kabisa. Kwa hiyo ulitulia kwenye TikTok ukasikiliza maneno yakakuingia, ukaona kabisa mimi nikienda kule naweza kupambana.
Mm. Mm.
Safi.
Uvumilivu pia hivyo.
Ila uvumilivu upi sasa? Ukiwa unapigwa utavumilia?
Ah, yaani
Baba mwenye nyumba akiwa anakutaka taka utavumilia?
kuna
Uvumilivu una sisi ukitumia neno uvumilivu uwaga lazima ulichambue.
mm.
Unavumilia nini? Labda kazi, kufanya kazi labda muda mrefu. Unajua kufanikiwa lazima ujitume.
Eh,
Kwa hiyo ukisema uvumilivu katika utendaji wa kazi, kufanya kazi, saa nyingine hapa ofisini utakuta wasaidizi wetu wako mpaka saa 5 za usiku. Ni uvumilivu ule. Mtu anaamua ngoja nimalize kabisa viporo vyangu, kesho nikiamka nianze fresh.
mm.
Huo ndio uvumilivu, si ndio?
Mm. Mm.
Lakini ukikutana na vipigo huko sio kuvumilia. Bosi anakutukana mitusi mikubwa mikubwa, sio kuvumilia.
Ndo baadhi ya kazi. Mm.
Baba mwenye nyumba naye akuachi ukahema. Anatoka na mke wake asubuhi saa 4 karudi. Huo sio uvumilivu. Kwa hiyo lazima tutofautishe uvumilivu.
Mm.
Kwa hiyo karibu sana.
Asante.
Malengo yako ni nini sasa?
Malengo yangu ni kwamba nataka nijifunze tu ufundi wa kushona nguo.
Fundi wa kushona. Hivi swala la kushona na dada wa kazi lina mahusiano gani?
Mm.
Kweli? Maana hii habari ya kujifunza cherehani ina mahusiano sana na wadada, lakini mafundi wengi ninawaona mbona sio wadada wa kazi? Huo ufundi ambao wadada wa kazi wanaendaga kujifunza toka zamani, hata wakati mimi nafanya kazi kipindi hicho, miaka mingi imepita. Yaani dada wa kazi atakwambia tu cherehani, cherehani, sawa. Basi saa hizi tungekuwa na mafundi ambao yani haya manguo yanayoshonwa ya maharusi ya nini, unaona kabisa jamani, mimi ni fundi fulani fulani, nilikuwaga dada wa kazi, si ndio?
Hawasemi.
Hawasemi ila wapo.
Wapo, hawasemi.
Mi naomba kwa kweli kama mpo
Au wengine walifika njiani wakaona ufundi sio dili,
wakaachana nayo, yaani labda au walibaki tu kuwa wale mafundi wanaita fundi Joni. Sijui kwa nini waliwapa jina mafundi, wamepewa jina la fundi Joni. Yaani fundi Joni atakuharibia nguo, fundi Joni muongo, fundi atakuahidi ahadi za uongo. Ana tamaa na nini. Kwa hiyo hiyo fundi Joni sio nzuri, sio brandi nzuri.
Mm.
Lakini mafundi hawa dada wa kazi kila, yani karibia wengi, hata bosi ukikuta anasema namuendeleza dada yangu wa kazi, utasikia cherehani jamani.
Kakaa mpaka miaka 5 amekuja anakupeleka cherehani.
Kaka miaka 5 eti anakupeleka cherehani.
Jamani, hatuwacheki mabosi zetu, lakini hebu jamani muwe mnafikiria kitu au ni
Kweli hiyo ndo ya kwanza ukifika. Kama miaka 3 au 5 nitakupeleka cherehani.
eti jamani, naona amekupromise kitu kikubwa ili ukae.
Ni ukae. Ni ili ukae.
Saa nyingine hata ukishakaa miaka 5 wala cherehani hamna cha cherehani wala cha nini.
Hauendi. Unaweza ukafika miaka 5 akaambia uchumi
Wengine wanapeleka. Kuna wanaotimiza ahadi. Wanaotimiza.
Eh?
Kuna wanaotimiza.
Hiyo cherehani.
Kama mimi mamangu mdogo alimpeleka kabisa pale Magomeni.
Baadhi.
Akampeleka mdada cherehani.
Na alipotoka tena akampeleka saluni akajifunza kusuka.
Akajifunza kusuka.
Hiyo ni neema ya Mungu sasa.
Okay. Ah, huyo kwa kweli huyo tumpe maua yake.
Alimpata.
Lakini sasa kwa nini cherehani? Ni wadada huwa wanaomba cherehani au mabosi wanaonaga tu namna
Ni yani hiyo ndo inatufaa. Yani unaweza kuingia pale. Yani wanadhani sisi tunaanzaga cherehani. Lakini hakuna, mimi sipendi hiyo kazi.
hiyo ya kushona eh?
Hapana.
Wao wanauliza bwana.
Unaweza kumwambia nataka nisome QT.
QT ana unaenda hataki uende QT.
Uache kuosha vyombo mpaka unaenda hataki upate kitu kingine.
Anataka cherehani.
Cherehani.
Kwanza anakuuliza utaweza?
Wapi na wapi?
Ukitaka kwenda QT ujiendeleza kwenye haya masomo mengine.
Utaweza? Kichwa chako kina mambo mengi. Familia yako vipi? Wewe ndio unategemea. Wewe kusoma kule vipi?
Umenichekesha sana. Wewe unapenda kushona.
Mm.
Unataka kuwa mwanamitindo au unataka, yani lengo lako la kusoma cherehani ni nini?
Ni hivyo ni kujua mishono mingi kama hivyo.
Mishono mingi. Unapenda kushona nguo za kike, za kiume?
Mitindo mingi. Zote zote.
Zote unapenda kushona. Okay.
Suti hizo.
Kwa hiyo utakuwa na ofisi yako ya kushona na mafundi, wewe mwenyewe fundi na mafundi wako wapo.
Eh. Mm. Pale ukishaanza baadaye hivyo ukijua ndo unaita wanafunzi.
Bana, usiishie kuwa fundi Joni yule fundi wa mtaani bana. Usiwe fundi wa mtaani. Umesikia Asha?
Mm.
Wewe nenda angalia mafundi wale wanaoshona manguo ya harusi, masuti ya maana, kila kitu Asha kinawezekana.
Mm.
Yaani tulichokuwa tunasema hapa ni kwamba tusiishie tu kwenye huu ufundi ambao ni hauna tija, hauna faida.
Mm.
Unaishia tu kuwa mtaani mpaka yani hamna chochote cha maana unachofanya. Usiwe hivyo.
Eh.
Kwa hiyo ukumbuke hii changamoto tunayokupa. Unataka kwenda kushona, basi fikiria juu, fikiria kuwa fundi wa kimataifa, na inawezekana kabisa.
Mm. Mm.
Weka bidii, angalia mafundi waliofanikiwa wanafanyaje, sawa eh?
Mm.
Utafika, kwa sababu ni kitu chako unachopenda, si ndio eh?
Mm.
Haya jamani, karibuni sana.
Asante.